Naam, hujambo na karibu tena katika habari zetu. Seneta wa kaunti ya Narok LEDAMA OLEKINA hatimaye amekuja na kulizungumzia suala lake mwanawe rais wa Uganda Yoweri Museveni ambaye anafahamika kama Muhoozi Kainerugaba, ambapo aliweza kusambaza taarifa zenye utata na zenye kuzua hofu miongoni mwa Wakenya. Mwanzo nikiweza kurejelea taarifa ambazo aliweza kuzisambaza mwanawe Museveni Muhoozi hapo awali, aliweza kunukuu katika mtandao wake wa kijamii wa Twitter akiweza kusema hivi: "It wouldn't take me and my army 2 weeks to capture Nairobi." Yani haitoweza kunichukua mimi zaidi ya wiki 2 pamoja na jeshi langu kuweza kuiteka kaunti ya Nairobi. Hata hivyo, maneno yake Muhoozi Kainerugaba yaliweza kuzua hisia tofauti na kuweza kuibua maswali mingi sana pale katika mtandao wa kijamii wa Twitter, Wakenya wengi wakiweza kuachwa midomo wazi.
Hata.
Lakini tukiweza kupitia kule katika kituo cha habari cha kenyans.co.ke, tuliweza kupata comment moja ambayo ilikuwa comment ya seneta wa kaunti ya Narok LEDAMA OLEKINA. Na LEDAMA OLEKINA aliweza kuandika maneno marefu na yenye kutia maana kumjibu Muhoozi Kainerugaba. Nikiweza kuyarejelea maneno aliyoyanukuu seneta huyo LEDAMA OLEKINA, aliweza kusema hivi: "A man's worth is not determined by what he revealed to the world, but what he hides from the world. Kenya Army stay put." Hayo ndiyo maneno ambayo seneta huyo wa kaunti ya Narok LEDAMA OLEKINA aliweza kuyanukuu pale katika mtandao wa Twitter akiweza kumjibu mwanawe rais wa Uganda Yoweri Museveni ambaye anafahamika kama Muhoozi Kainerugaba, akiweza kumjibu kwa suala lake ambalo ameweza kuliongea kuhusu kaunti ya Nairobi na nchi ya Kenya. Lakini je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media una yapi ya kusema kuhusiana na ujumbe ambao seneta wa kaunti ya Narok LEDAMA OLEKINA ameweza kumjibu Muhoozi Kainerugaba? Ningependa kukuachia uwanja huu wa comment section ili tu uweze kushare maoni yako nasi.